Yes, karibu mwanamichezo, ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa hapo kesho majira ya saa 11 katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Mambo yamekuwa mengi katika mitandao ya kijamii huku Young Africa wakilaumiwa vikali hadi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia bodi ya ligi kwamba hawajahusika na wamesikitishwa na kitendo cha Young Africa kutokufanya promotion ya mchezo huu ambao ni mchezo mkubwa wenye hadhi kubwa Afrika nzima. Haji Manara amesema kiuhalisia unaweza kuwalaumu Young Africa kwa kutofanya promotion kuelekea dabi ya kesho, lakini nani alianza hili jambo? Mnakumbuka last season ilikuwaje? Hii ndiyo inaitwa kama tudini tudani, ulivyofanya ndivyo utakavyofanyiwa, na tatizo hili litaendelea siku zote hadi pale mfumo wa kugawana mapato kwa kila mechi bila kujali nani mwenyeji wa mchezo utakaporejeshwa. Ni vile Young Africa na Simba hawana umoja hata kidogo katika jambo linalohitaji kushirikiana, lakini wangeungana japo katika hili tatizo lililopo sasa la mambo ya promo lisingekuwepo. Nani hajui Young Africa na Simba hata wakienda mikoani kucheza viwanja ndio vinajaa? Wanafaidika nini na mapato? Mbona hatuwaoni kuunga mkono katika kugawanya mgawanyo sawa na mapato? Sometime wanagombanishwa kusudi ili wasikae pamoja kutetea haki zao, wanapiganishwa sana shoti, na hilo mimi nalijua fika. Wanaogopa kusema sababu watafungiwa, lakini klabu hizi zinaumia mno. Wanaenda mikoani hadi na mashabiki wao, lakini mechi ikiisha hawapati hata senti nyekundu. Sana sana makato mengi yanaenda klabu mwenyeji na mchakato ama makato mengine yanaenda huko kwenye Kanani. Hapa pia zinaangaliwa kura wakati wa chaguzi zao. Barcelona na Real Madrid ni wapinzani kuliko sisi, lakini linapokuja suala la maslahi yao wanaungana pamoja. Na Ahli Zamalek ni mahasimu kabisa, lakini kwenye fursa wanakaa pamoja kwa interest zao. Tunashindwa nini Young Africa na Simba? Au ndio viongozi mnaogopa kusema hili, wakubwa watawafungia? Ni bora mfungiwa kwa heshima kuliko kukaa kimya na kuacha kutetea maslahi ya taasisi mlizopewa dhamana za kuziongoza. Unganeni na nendeni mseme waziwazi kwamba mnanyonywa. Nguvu mlionayo hawana la kuwafanya, hata serikali itawasikiliza nyinyi. Mkiwa soft kupitiliza, mtaishia kuparuana wenyewe kwa wenyewe kila siku. Mpira wa nchi hii unawategemea nyinyi na wao wapo pale kwa sababu yenu. Nyie ndiyo football ya nchi hii, bila nyinyi hakuna mpira Tanzania. Acheni uoga, semeni, nchi itawasikia na mtashinda hii vita asubuhi na mapema sana. Ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africa. Wenyeji ni Simba na wageni ni Young Africa. Young Africa katika dabi hii wameamua kukaa kimya, hawajasema chochote kuelekea kwenye mchezo huo, wao wakisubiri tu muda wa mchezo ufike, wapeleke timu wacheze, kama watapata matokeo basi wao wameondoka. Lakini swala la kutafuta mashabiki kwenda kushuhudia mechi hiyo hawataki kuhusika nayo kwa sababu hawapati chochote katika dabi hii. Mapato yote yanaenda kwa timu mwenyeji ambaye ni Simba na mengine yataelekea kwenye bodi ya ligi kuu kutokana na mapato TRA na bima pia. Kwa hiyo basi wengi wamelalamika Young Africa kukaa, lakini pia hili sio swala ambalo limeanza leo. Kumbuka msimu uliopita pia Simba walifanya hivyo baada ya kuwa Haji Manara alisema kwamba kwa nini Simba ameamua kukaa kimya, wachukue karatasi wajifunze, na Ahmed Ally akaamua kuchukua karatasi akakaa kimya. Baadaye kabla siku moja akatoka na kuweza kusema bado nilikuwa najifunza. Baada ya hapo, lakini katika dabi hiyo hawakufanikiwa kujaza uwanja hadi hivi sasa. Uwanja mechi ni kubwa ya Afrika Mashariki na Kati, Simba dhidi ya Dar es Salaam Africa, hakuna sold out ama full out kwa tiketi zote ambazo zimetolewa kwa ajili ya mauzo, ikiwa mechi yamesalia masaa machache hadi hapo kesho majira ya saa 11 itakapotimua vumbi katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium.